E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza bwana kumlarua kweli kweli Diamond Platnumz, yeye anamuita Mwambino. Kumlarua kweli kweli Diamond Platnumz baada ya Jux kuwa amepost akiwa na Tiwa Savage kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inavyoonekana ni kuwa Juma Jux bwana ali kwenda kwa Tiwa Savage na wakawa wameonana hapa, kwa sababu hizi picha Tiwa Savage aliweza kupost video kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa pale nyumbani kwake I think, akiwa na huu muonekano. So huu muonekano Jux pia akapost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na kwa manake inaonekana Jux alimfuata Tiwa Savage pale, sijui kwake, sijui unaona bwana. Sasa Jux bana baada ya kuwa ameposti hizi picha sasa akiwa na Tiwa Savage, msanii mkubwa kweli kweli katika miongoni mwa wasanii wakubwa wa kike huko Nigeria, basi uweze kuacha kumtaja Tiwa Savage. Kwa hiyo Mwijaku bwana akawa amechukua sasa hii picha ya Juma Jux na Tiwa Savage na kuandika kwamba ndio maana Mwambino kaanza kumpunguza Jux. Kwanza kabla sijakusomea hiki ambacho by the way, acha tu niwasomea alafu nije niwagusie kile ambacho Maimartha alikizungumza siku ya jana kwamba Maimartha alisema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hawana ushikaji tena na Juma Jux. Juma Jux kaambiwa na familia Priscilla kuwa hatakiwi kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz kutokana na tabia zake ambazo yuko nazo kwa wanawake, hasa mwanamke wake ambaye ni Zuchu, kwamba ipo siku Juma Jux kwa sababu rafiki yake ana tabia hizo kwa mwanamke wake, ipo siku Juma Jux na atamfanyia Priscilla. Kwa hiyo familia ya Priscilla bwana ikamuomba Juma Jux akae mbali na Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi waoni karibu. Sasa Mwijaku hapa anasema ndio maana Mwambino kampunguza Jux, lakini Maimartha anasema Jux ndo kampunguza Mwambino kutokana na familia ya Priscilla kumwambia Jux akae mbali na Mwambino kwamba ana tabia mbaya mpaka kwa mke wake. Sasa Mwijaku anasema ndio maana Mwambino kampunguza Jux. Anasema nimwambie tu Mwambino anajisumbua, sababu hakuna mwanaume anayemheshimu mke wake na asipate mafanikio makubwa. Yeye aendelee kuwachezea wanawake, tuone kama atapata tuzo ya uzinzi. Anasema Jux huyu hapa atakuja kuwa msanii mkubwa kumzidi mwasherati Mwambino. Ndio maana Mwambino kaanza kumpunguza Jux. Nimwambie tu Mwambino anajisumbua, sababu hakuna mwanaume anayejiheshimu, anayemheshimu mke wake na asipate mafanikio makubwa. Yeye aendelee kuwachezea wanawake, tuone kama atapata tuzo ya uzinzi. Anasema Jux huyo hapa atakuja kuwa msanii mkubwa kumzidi mwasherati Mwambino. Aize, Mwijaku akaandika nice movement, kwa sasa hakuna mjadala, lazima uchukiwe na Mwambino sababu hapendi mtu atoboe. Alafu akamtagi hapa Juma Jux. Yeye anasema sasa Mwambino ameshafanya nyimbo na huyo dada muda tu, ila we jamaa bwana. Anasema ndio maana ukaitwa kichwa mviringo. Yeye anasema yeye picha zake zipo kibao na kile kimwanafunzi cha UDSM, ila anajisahaulisha huyo Mwijaku. Yeye anasema alijinga sana ili heti kwamba hata linatafuta kiki kwa mtu aliye mzidi kila kitu. Kwanza Diamond kamboost Jux kwenda international na Jux alisha declare hilo. Anasema enjoy joy. Anasema mjinga huyo Mwijaku anaongea vitu vya kijinga jinga. Huyo akaja akasema kwamba Simba anasubiri na kwamba Simba anasubiri na mtoto wako akue. Huyo akaja akasema hebu muache, ajui why Zuchu alimwambia asimuone mtoto wake TikTok. We muache tu, hajui kwa nini Zuchu alimwambia asimuone mtoto wake TikTok. By the way, Mwijaku alifanya interview akasema kuwa kuna siku alimposti Marichui TikTok na Zuchu akamfuata Mwijaku akamwambia Mwijaku amtoe huyo mtoto TikTok kwa sababu sio vizuri. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba Diamond Platnumz anamsubiri mtoto wake Mwijaku akue marichui. Huyu hapa anasema kwamba ndio, ajui kwa sababu gani Zuchu alimwambia huyo mtoto asionekane TikTok. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema pamoja na uzinzi wake mafanikio ya wengi ukiwemo wewe kichwa mviringo, Shoti na huyo Jux wako yametokana na Mondi. Shoti ndo nani? Harmonize. Huyu anasema acha uongo, Jux alikuwepo kabla ya Mondi, nendo kasikilize akapata raha, nitasubiri nyimbo zote hizo. Hata Diamond Platnumz alikuwa havumi. Huyu anasema alikuwepo ila collaborations za Diamond Platnumz ndo zimembeba. Huyu akaja akasema na huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba labda kama ulikuwa humjui Jux kitambo tu na alikuwa na ngoma za kueleweka best wake alikuwa ni Saili. Anasema kwamba aka Kamikaze, mzee wa nimewamisi sana watu wangu wa kitaa. Huyu akaja akasema kwamba anaongelea mafanikio international level. Huyu anasema acha uongo wewe. Jux, huyo Jux 2009 wewe ulikuwa unamsikia wapi? Huyu anasema kuwa anasemaje? Wewe si uli sema Jux kachukuliwa nyota na Diamond Platnumz. Vipi tena karudishiwa ama? Huyu anasema hapo sasa ili lijinga kweli kweli. Cha ajabu hakuna wajinga wanaaminigi upuuzi huu. Mtu akifanya vibaya Diamond Platnumz kachukua nyota, akifanya vizuri Diamond ndo anatukanwa kuwa atulie kazidiwa kila kitu wana kwamba kila kitu anataka wamsukumie Diamond tu kama wapumbavu. Huyu anasema kwamba mbona wewe hujatulia brother wa Tanga, kwamba hujatulia na brother wa Tanga. Okay. Kwanza kwamba hizo sofa mnazouziwa, okay, matangazo. Huyu anasema kwamba wewe unayemheshimu mkeo, zile video za China vipi? Anasema kwamba huyo ni mjinga kichwa mviringo. Anasema kwamba angekuwa anamheshimu mwanamke hata asingekuwa anafanya hayo anayofanyia mkewe.